Ukipitisha miaka 5, yani ushakuwa mtoto wa pale, sivyo? Yani kuto kuficha watu, sisi ni Wakongomani, lakini miaka mingi tuko hapa Bujumbura, so tuko watoto wa hapa nyumbani. Yeah. So wakati tulipoanza wazazi walikuwa wanatomboka sana, so hatutaki mwachane na mambo ya mziki, tunataka msome, sie tunataka msome kabisa. So
Nyota lazima iwake, nyota yote inawaka. Kama leo wewe unawaka, yani ujue kesho ni ya mwingine, mwingine naye atawaka.
inabidi kwanza yeye peke mwenyewe ako anajipush, itabidi yeye peke ajitoe mwenyewe. Sasa yeye mwenyewe angala anajitoa, atatoa mwingine na yeye mwenyewe angala anajitoa.
Belinda chérie, yo mwasi kitoko pona nini obwakisi ngai?
Wamie kisinga.
Yo mwasi kitoko pona nini
Yes, karibu tena kwa mara nyingine, ni Elma Love kama kawaida. So leo nataka kuwasalimia kwa heshima zenu na taadhima. Ninao wageni wangu ambao ni special kabisa kwa siku ya leo, kama mnavyowaona wameshine, wamewaka, brothers wangu ambao ni kutoka kwa The Power Team. So brother, kabla ya kuongea mengi, naomba kwanza tusalimie wapenzi watazamaji wa Ndaha TV.
Natoa salamu kwenu. Mimi naitwa J Kiboko, CEO. Naitwa J Kiboko, CEO wa Power Team.
Mimi naitwa Mukadabra, Tree of the Power Team.
Muka?
Mukadabra. Yaani unasema tu Mukadabra. Na basi Chui.
Yes, The Power Team leo nawaona mko wawili, na kawaida yetu sisi tunapenda kuwaona mkiwa watatu. Mwingine yuko wapi? Sijui, labda swali nilielezea kwanza huku kwa CEO.
Ya mwingine alipata alibaniwa kidogo. Ya kuna shughuli kwa nafanya, so iko kazini. Ya.
Yes. So nataka kwanza tuingie moja kwa moja kwa topic ambayo nataka kwanza tuelezee, sababu watu ambao wanatutizama wajue The Power Team ni watu gani, wanafanya nini hasa kiundani, sababu tunaanza kuwajua sana hivi, lakini sio wageni kwa industry ya music. So bila kufika mbali, The Power Team ilianza lini? Sijui swala nielezee kwa Chui.
The Power Team ina historia ndefu kwanza, kwa mwanzo ni ndefu kwa sababu mbele ya The Power Team kuwa kwa sasa kuna njia fulani zimepitia. Kila mmoja alikuwa anaimba mwenyewe. Ni hivyo kwanza. Alafu The Power Team ikazaliwa mwaka 2017 ndio The Power Team iliundwa.
Ndio kukutana kwenu kusema mwanze kuunda The Power Team. Ilianzaje? Kwanza kuanzia kwa CEO. CEO ulikuwa unafanya muziki peke yako wapi? Career yako ilikuwaje mpaka mkaja kuunda team?
Ya career yangu ilikuwa fresh. Nilikuwa naimba mwenyewe, David alikuwa naimba mwenyewe na Hakim pia. So tukaona kama tunaweza. So tulikuwa tu wa brother, alikuwa naimba kivyake na mimi kivyangu, tulikuwa wa brother. Alafu siku moja nikasema, bana, unajua nini? Sisi tuko wa brother na sisi wote tunaimba. Kwa nini tusiungi kundi ili tufanye vizuri zaidi? So wanasemaga umoja ni nguvu. Ndio nikaita David, Hakim, tukaongea, na tulipomaliza kuongea basi tukamaliza kila kitu, tukasema kwa hiyo tutafute jina la kundi mara moja tuanze kufanya kazi.
Yes, natamani kujua sababu nikiwatizama sana sana swagi naamini kwamba nyinyi ni Warundi hasa. Kwa hiyo swala nilibakia najiuliza sasa, hawa jamaa kweli ni Warundi au?
Kufuatana na hiyo swali, unajua kama wanafanyaga Ulaya, ukienda kwa watu, ukienda ishi fasi, ukipitisha miaka 5, yani ushakuwa mtoto wa pale, sivyo? Yani kuto kuficha watu, sisi ni Wakongomani, lakini miaka mingi tuko hapa Bujumbura, so tuko watoto wa hapa nyumbani. Yeah.
Yes, mimi nafurahi sana kuwa mnaongelea ukweli, sababu kuna watu wengi ambao wanafichaga ukoo wao ambao wanatokea kutokana na gisi wanaishi, lakini kusema ukweli inasaidiaga mtu, umeona, na haiwezi kasababisha music wa mtu kuchuka. Sawa. So Chui, nikirudi kwako kidogo, nyimbo ya kwanza ambayo mlianzia kwa kama timu ilikuwa nyimbo gani?
Ilikuwa Iza.
Kwa Iza.
Iza.
Na kutokana na gisi mliingia kwa game ya Burundi, Sababu mimi nafikiria kwamba game yenu ya muziki mlianzia Kongo, sababu kuna video niliona mkiwa mnapiga show Kongo nini. Yeah. Sasa mlipofika hapa Bujumbura ilikuwaje kuanzia muziki hapa? Je, ilikuwa nyepesi kweli au ilikuwa ngumu?
Mwanzo wanasemaga kila mwanzo ni mgumu. Ndio maana na sisi tulipambana kwa hali yetu na Tukafikiria kujaribu kuunda nguvu zetu, nguvu yangu, nguvu ya Jay, nguvu ya Hakim, na mpaka sasa hivi tuko na watu ambao wanatusaidia. Ndio maana tuko kwa sasa The Power Team. Tulijikaza tu, ni kujitahidi kwa sababu game ni ngumu hapa Bujumbura, lakini tunaendelea kupambana.
Yes, mapokezi yenu ya kazi zenu mnaona yako better than ya Kongo kwenu au ya poje?
Ya ngambo yote yako sawa. Mapokezi ya nyimbo kazi zetu Kongo wanazipokea vizuri sana, Bujumbura wanazipokea nako vizuri sana. Kitu ningeongeza pale ulipomuuliza David swali, ni hivi mambo yameendeka hivi. Mwanzo kabla tulikuwa tungali Kongo, ndo pale tulikuwa tunaimba kila mtu mwenyewe. Alafu tulipofika hapa, so tulikuja huku kusoma. Tulipokuja kusoma huku mara moja yeye alishamaliza shule, amemaliza university mwaka jana. So mimi ningali nasoma. Sasa tulipomaliza tukapita tunabakia huku huku Bujumbura. So hapa ni nyumbani. Hapa hapa ndo tumeanza ungia hiyo kundi hiyo 2017.
Yani kundi lianzia.
Ilianzia hapa hapa Bujumbura. Kundi ilianzia hapa hapa tukaongea kila kitu. Ilikuwa mwezi wa 11 2017 na mwezi wa 12 hivi ndo tukatoa nyumba ya kwanza, alisema yeye Iza.
Yes, mimi naomba kidogo kidogo kwa hiyo Iza, sababu mimi nilikuwa sifahamu, nilianza kufahamu Belinda nini ile hit song ile kabisa. Sasa naomba kitu kadogo ili nitambue Belinda. Sijui nianzie huku huku.
Belinda is.
Iza ili nijue.
Yeye ndio ameimba.
Unapiga kaka.
I'm feeling you Iza oh. I'm feeling you Iza oh. For a long time I need you. For a long time I like you. I'm feeling you Iza oh. You are beautiful, you are very nice. Every time, every day, I like your face. Oh, you are very sweet, you are very nice. Every time, every day, I like your eyes. Oh, you my only one, give me ginger. Wendo wangu na kulavu lavu. I promise you I never let you go. Oh, oh, I'm feeling you Iza oh.
Hizo. Na mimi pia naweza nikaimba jamani, naweza nikapiga chini.
Yeah, nasikia uko tayari kabisa.
Yes brother, mimi nasikia kwamba muziki wenu unatofautiana sana na muziki ambao tunazoea Kikongo. Mnaimba ki international.
Yeah.
Mlianzaje kujitofautisha na kazi za Wakongomani wenzenu mkaimba ki international like that?
Kitu cha kwanza wanasema inafaa kutembea na muda. Sisi nao tunapenda muziki, ndio maana tunapenda kuji-update ndio tunasemaka tujimettre à jour. Yani style ambazo ziko kwa sasa nasi tunajaribu kufanya hiyo hiyo style kama Afrobeat, Afropop, hata na reggae zote tunaweza style zote.
Yes, mimi naona kwamba kazi ambayo mnaifanya mbele panaweza pakatokea matunda makubwa sana kutokana na jinsi mnajipeleka. Lakini napenda niulize, hivi Power Team mna management au msaada mnaupataje kwa jinsi nyinyi wote wanafunzi kutoka tu ndani huyu? I hope.
Ya kuhusu hiyo swali, sisi wakati tulipoanza tulianza sisi wenyewe. So tulikuwa tunajipiga piga, mimi na zangu ndogo, David zake ndogo na Hakim pia, tunaunganisha tunafanya mziki. So wakubwa zetu, watu wa familia, walipoona kama tunapenda mziki na wakaona kama tuna kipaji tunaweza tukafika mbali, wakasema so wadogo zetu, warafiki zetu hata tuwasapoti. So kuna dada mmoja anaitwa Christelle Kasongo Claire, yupo Australia, anatupenda sana na tusapoti. Kuna Michel Sulubika, kuna Heritier Sepa yupo USA na Higgins Twaha naye. So ni wandugu wa kaka zetu wenye wanatusapoti. Ni kama management ile, hakuna mkataba yoyote ile. Ni management yetu, sababu ni wakubwa zetu. Wanasema tu sisi tunawasapoti. Hatukuandikiana kitu, chukueni hichi. Kitu chochote mtachohitaji mnatuambia mara moja, tunawafanzia.
Yes, mimi nikirudi nyuma kidogo, kama wazazi ambao waliwaacha wakwambia nendeni Burundi mkasome, walipoona kwamba mlikaza sasa kimuziki hivi, haikuleta noma kusema mimi niliwatuma msome, sasa mlienda kutoa muziki ndo nini? Sababu wazazi tunawajua kwa watoto zao. Sijui, acha niulize kwanza, wewe ndo bado ungali unasoma.
Kuhusu hiyo swali, So wakati tulipoanza wazazi walikuwa wanatomboka sana. So hatutaki mwachane na mambo ya muziki, tunataka msome. Sie tunataka msome kabisa. So wazazi walipoona darasa ya kwanza tulipomaliza, shule ya kwanza tunamaliza somo la kwanza, la pili tunamaliza, la tatu tukamaliza, yeye mara moja ndo amemaliza. Si yeye akakuwa mfano. Wazazi wakasema hao watoto yani hawaoni kitu, wanaendelea muziki na wanaendelea na masomo. So wakafurahi wakasema sisi tunawasupport, sisi kama wazazi tunawapatia ile heshima na kusema muendelee katika muziki mnayotaka kufanya, muendelee na Mungu awasaidie. So mmalize masomo ndio furaha yetu sisi. Ni ile tu.
Yes, kama kawaida mimi nasikia kwamba mambo yalikuwa mazuri na kwa upande wa wazazi wanawachukulia poa. So swali lingine ambalo nakuja kuuliza na watu wengi wanataka kujua kutokeana na Power Team. Sawa? Tuliona kazi mlioitengeneza ni kazi ya international mkiwa pamoja na Wiz Designer ambayo ndio ilinifanya mimi leo niwaite. Naitwa Kam. Ilikuwaje mpaka kukutana na Wiz Designer?
Na mwanzo kuna kitu ambacho kimetokea kwanza, kwa sababu sisi kwa sasa tunafanya EP, na mbele ya kumuunda yeye Wiz Designer ndani ya wimbo wetu ni ndani ya EP kwanza, EP yetu ya nyimbo 6, tukapenda Wiz Designer aje aweke sauti ndani ya wimbo mmoja. Ndio tukachagua kwenye nyimbo zetu, tukaona kama ni nzuri na Wiz anaweza akaingiza sauti na mambo yakawa sawa.
Yes, muliandaa EP ambayo labda itakuja hivi karibuni. Ndio maana nilipita pita kwa YouTube zenu nikaona kuna ka video kadogo ka intro, nikaona sasa mbona mimi nazoea nikiona hii haya mambo labda nataka nione EP au nataka nione album, lakini sioni muziki mingine ambayo inahusiana na hii EP. Nini kinachoendelea? Kwa nini mliamua kuweka ile intro zingine mkaficha kwanza?
Ya, kuhusu hiyo tulitaka tufanye kwanza utofauti. So wasanii wengi wanatakaka wakifanya EP wanapita wanatoa nyimbo zote mara moja. So sisi tukataka tufanye utofauti. Mtu yeyote mwenye atataka kusikia nyimbo zetu zote ataenda kuzinunua kule kwenye platform. Sisi tunahusisha muziki kwenye iTunes, Spotify, Boomplay na nafasi zingine zote. Na pia tuna mkataba na Ngoma ya Kenya ambayo tumesaini mkataba, wao wanachukua nani percent yao, sisi tunachukua 70, wao wanachukua 30. Tukitoa video mara moja na audio, wao wanauzisha na tunapata CSM yetu, nao wanachukua CM yao. Yani hivyo ndio maana kwenye EP tuko tunatoa nyimbo moja moja. So intro ndio ilikuwa kwanza kutoka, tukapita tunaachia track number 2 ndio hii kama tukaachia audio. Audio ilipotoka ndio mara moja tukaachia nani video. Na video ikitoka tukiona tu inaendelea kufanya vizuri, tena tunaachia nyingine nyimbo katika hiyo EP.
Yes, kwa mapokezi ambayo mnaona kwa hii wiki moja iliyopita, sijui wiki? Yeah. Yes, wiki moja ambayo inapita mnaachia muziki. Mapokezi mnachukuliaje?
Ni nzuri kabisa kwa sababu tunaona watu kama wamepokea vizuri hiyo wimbo, wamefurahia sana, na tunasikia fasi nyingi wanasema kazi nzuri, muendelee hivyo, muendelee kutulizisha namna kama hivyo.
Tegemee kolabo za wengine wasanii kama wakina nani, ni kolabo ni ngapi ndani?
Ya mwa hiyo EP collab ni moja tu tulifanya Wiz Design. So tukataka tufanye nyingine utofauti mwingine, sababu kuna wakati unaweza kufanya nyimbo ikawa hit song. Watu wanaweza kusema sababu ilikuwa hit song sababu umefanya na msanii fulani. So tukasema tufanye nyimbo nyingi ziwe zetu. Mwa hizo nyimbo nyingi mnaweza mkakuwa hit song za kutosha. Alafu zile hit songs zingine za kutosha zikikuwa zetu wenyewe watasema wala jamaa tu noma sana. Yani wanajua. So hit song ikikuwa moja ndani ya hiyo EP watasema wala jamaa walibahatisha tu. Ndio maana tukataka tufanye hii collab moja, zingine zikuwe zetu tu. So after hii EP tunawatarajia tena mambo mengine yatafuata, makolabo na wengine wasanii wakubwa.
Yes, na EP tuitegemee lini?
EP ipo mpaka hivi ipo inanunuliwa na ina trend. Hapa nyuma nyuma tulikuwa tunauzisha ma CD. Watu wamenunua CD wako na nyimbo zote za EP. Yani wenye wanategemea YouTube wanataka kupata nyimbo kwenye YouTube ndio watakuwa wanapata moja moja. After mwezi mmoja ukipita wanapata nyimbo. Mwezi mmoja ukipita wanapata nyimbo.
Yes, kuna wengine ambao walikuwa hawajui kama mnatumia Spotify, iTunes. Sasa ndio maana walikuwa wakisubiria YouTube kuona kama kuna kazi, lakini wanaona hakuna. Kwa hiyo sasa jamani, mshasikia tunaenda na wakati. Huu ni muda wa kununua nyimbo kupitia Spotify na iTunes. Kwa hiyo mkono wako ndo nguvu zao. Umeona? Na nyinyi ndo wabosi wao. Nyinyi ile kwenda kutizama muziki kule ndo unamlipa wewe.
Sawa, so brother, turudie nyuma kidogo sababu huyu muziki una changamoto nyingi. Umeona una changamoto nyingi. Na tangu mfike hapa Bujumbura ni kitu gani ambacho kiliwakuia kigumu sana kuanza?
Kuhusu hapa Bujumbura tulipofika, mambo gisi yalikuwa magumu wakati tulipoanza imba. So tulipoanza kuimba, kuna watu nao ambao ni wasanii ama kuna watu fulani fulani walikuwa wanasema, ah, jamaa zangu mwe mnakuja imba Bujumbura ndio mnaanzia mambo kweli hapa Bujumbura mtapashika, vitu vitakuwa fresh. Tukasema bwana, mimi nikasema hivi katika muziki, muziki haihitaji ukabila, eti huyu ni Mrundi, eti ni Mkongomani, eti ndo Mtanzania, vitu gani? Yani kama tunafanya muziki ni sanaa ya burudani ya kuburudisha watu. So ukitoa tu kitu kizuri kikipendewa na watu, so watu wanafurahi. So ni kitu naweza nikaambia watu mambo ya ukabila kusema eti wale ni Wakongomani, wale ni hivi hivi hivi, sio fresh. Ndio maana sasa hivi tunafanya kazi zetu hapa na watu wanajua kama sisi nyumbani ni hapa. Hatuwezi tukaenda fasi pengine pote kama iko hapa Bujumbura. So kazi zetu tunazifanyia hapa, tunaishi hapa, tunasoma hapa, yani ni nyumbani. So hatuko kama mtu mwenye iko nje anaishi Tanzania, anafanya maisha yake Tanzania kisha anakuja fanyia muziki Bujumbura. Sisi ni watoto wa hapa, so muziki haihitaji yale mambo ya kusema eti huyu ni mtu fulani, sio Warundi wa kwetu tuwabanie. Mambo ya kubaniana hamna.
Mimi nahisi kwamba Burundi hatubanii mtu sababu tukitizama hamuko Wakongomani peke yenu. Tunaye Mr Champagne, tunaye wa DJ Pro, wa Jibo, wa Gentrino, wengi ni Wakongomani wapo.
Ndio maana nimekwambia mwanzo, hii nimeweza sema ilikuwa mwanzo ilikuwa mgumu. Uliuliza swali ngumu yenye imefika mwanzo. Mwanzo ilikuwa vigumu, lakini watu siku hizi watu wako wanaelewa, wanasema ah, ili vitu havina maana. Tuache watu wafanye muziki tuburudike tu. Watu washamalizana na yale mambo, so kila kitu kinaendelea fresh hivi. Hawachaguli tena kabila ama aje. Ukitoa nyimbo nzuri, iti ni iti, hauwezi kubania iti. Ukitoa nyimbo nzuri itavuma tu. Ya, ni ile kidogo.
Yes, mimi sasa napenda nigusie sehemu moja ambapo siku nyingi nakaa nafikiria, unaona. Kwa hiyo mimi nawachukulia kwenye industry ya Plus 257. Hivyo muziki mnauona wa Bujumbura, kazi mnaziona ambazo zinatoka, tuna wasanii ambao wanaandika vizuri, wanatoa hit, lakini wengi malalamiko yanaendelea, muziki hausongi, sijui nini. Kwa hiyo mimi nataka nijue kwa upande wa kila umoja maoni yake yanakuwa ni aje, kwa nini muziki hauko unasonga?
Ya, ngambo yangu ndio sasa nikasema muziki hausongi kwa nini? Wasanii inabidi tuko na support, tupendane. Na tuko tuna mwenzako akifanya kazi wakati anakutumia link. Ndani ya simu yangu hapa nina wasanii wengi sana tunaongea na ni wa brother. So unakuta ukitumia msanii linki, sio wote ndio wanaweza katia link yako kwenye status yao ama wakashare na wengine. Unakuta anaona link yako ulitoa nyimbo lakini hata share. Yote unakuta unakuwa una block hapo. Nigeria kama wanatushinda na ni wanatushinda vitu vingi ni sababu ya hiyo kitu. Wao wako na umoja na wakitoa nyimbo wote wanasapotiana, ile nyimbo inakuwa ni hit. Ni vitu kama hivyo tu. So wasanii tupendane tu. Msanii mwenzako akitoa kazi msapoti, share na wengine, vitu kama hivyo. Na kama msanii una management na wengine msanii na management, mkitaka kufanya kazi muongee management, mmalize kila kitu fresh, musaidiane. So hata wewe msanii mdogo unaenda ona msanii mkubwa, usikui kitu kia kusema eti ah, msanii mdogo anakuja niona kufanya nini. Msikilize kwanza, msanii anakuja niona, shida yako nini, unataka tufanye kazi hivi hivi hivi. Ah, poa poa, hakuna shida. Vitu vyenye vitahitajika ni hiki hiki. Ukiona anaweza mtumike. Ni ile tu kidogo chenye watu mpaka sasa hivi hawajaweza kufanya kama wasanii. Yeah.
Yes, kwa upande wa Chui hilo unazungumziaje?
Yote ni sapotiana tu. Kusapotiana ndio kitu cha maana, kwa sababu nyota lazima iwake. Nyota yote inawaka. Kama leo wewe unawaka, yani ujue kesho ni ya mwingine, mwingine naye atawaka. Leo ni wewe, kesho ni mimi, kesho yake ni mwingine. Ndio maana kazi zote za muziki inaomba support. Ukisapotia mwenzako lazima nawe kesho atakusapotia.
Mimi nataka niulize sababu mnanifikisha sehemu ambapo nilikuwa nataka kufika. Kwa wasanii hasa. Kuna wasanii ambao kazi zao hajawahi kufika Spotify, iTunes na pengine, lakini wengi wanadai kwamba ni sababu hawajui ni njia gani wapitie. Nyinyi kama Power Team, kuna msanii ambaye mshawahi kumuelekeza mkamwambia bana, kusema miziki yako ipite na upate hata kidogo utie mfukoni, pitia hii njia hii na hii na hii na hii. Sababu wengi najua wanakuwa wanajifungia kwa mambo. Wanajifungia kwa mambo, hawataki kutumika na wenzake. Sasa akipata kitu akule peke yake. Hivi nyinyi mshawahi kumsaidia msanii au?
Kitu cha kwanza ni nini? Kuna Kuna wasanii ambao wanaogopa, yani wakishaona kama huyu ni mdogo wangu, ni mdogo kwangu, siwezi nikamfuata nikamuuliza amepitia aje, amefanya kitu gani. Wana hiyo woga tu, kama ni complex, yani complex, biko complex kwa kufuata mwingine. Njoo ile kwanza, kitu cha kwanza. Cha pili, utaambia mtu mambo unayofanya kama yule mtu anauliza. Hakiuliza ni lazima ukamwambie. Ameuliza umefanyaje kusudi nyimbo yako uende pita kwenye Spotify. Yani pale utamwambia nimetumia njia hizi hizi hizi, lakini kama haukuuliza mimi nitajuaje kama wewe una haja ya kujua hiyo mambo? Yani kitu cha kwanza ni uliza, utaambiwa.
Yani, so katika dunia mtu aweze kujua kila kitu. Ndio maana hata na sisi mbele ya kufanya hivyo vitu, nyimbo zetu ziende kwa Spotify na nafasi zingine huko, na sisi tunapata mashauri, tunashauriwa na watu wenye walitangulia. So kuna DJ Pro ni msanii mwenye ameanza muziki kitambo sana mbele yetu, na kwanza tunamshukuru, anaendelea kutusaidia kwa hiyo mambo. So anatupatiaga mashauri sana, na hata cover zetu zote, kila kitu kuhusu kazi yetu yote yeye ndo anafanya. So tunamshukuru sana. Na mwingine anaitwa Wonder Boy, naye anatusaidia sana kutupatia mashauri. Wale wote unakuta ni kitu kizuri. So kama sisi tuko wadogo ndo tungali tunaanza tu, acha tuambie mtu fulani anaweza akatusaidia. So tuko fresh na tunaongea muda wote, unaweza kumpigia simu na akakuchukua simu akasema mdogo wangu shida gani? Mie ni hivi ni hivi ni hivi, na akakusikiliza na akakupatia shauri. So ni watu wenye wanatushauri sana na wanatusupport tukitoa muziki. Ya, ni hiyo tu.
Yes, kwa muziki wa nyumbani wengi wanasema kwamba mtu akikaa kwenye lebo inamfanya azimike. Inamfichia mambo mengi sababu inakuwa inambana mambo kutoka wala kufanya nini. Hivi ikifikia Power Team mnapata mtu ambaye anamwambia njoo kwenye lebo yangu, mfano tunayo Bantu Boy, tunayo Empire, wakiwaambia hivi njoni kwenye lebo yangu, hivi mko tayari kuingia au sijui ni acha wana niulize tu sababu wewe ni CEO na mengi ya kujibu hapo.
Hiyo kwanza ni swali ndefu sana, kwa sababu siwezi nikakubalia kuingia ndani ya lebo kwa sababu niko ndani ya timu kwanza. Kitu cha kwanza, timu The Power Team Music ni timu ya watu watatu na itabaki The Power Team ya watu watatu.
Yes, anasema mimi sipeleki mtu, napeleka timu. Njooni timu.
Peleka timu itaomba sasa timu ijiweke pamoja, kwa sababu timu ina vision moja. Inabidi timu tena ijiweke chini ikaongelea hayo mambo kusudi wapate neno gani ya kuambia hiyo lebo.
Lakini wewe unaweza ukatia tiki ya blue kwa hilo swala mkisema tukae hivi tujadiliane na hichi kitu. Unaweza ukatia tiki ya blue unasema ya mimi twende.
Inafatana na mambo gani wame promise kufanya. Wamesema mkiwa ndani ya lebo tutafanya hiki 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 hiki. Isiwe maneno tu, lakini iwe na vitendo, ifatane na vitendo. Kwa sababu malebo nyingi hapa wameita watu lakini hawatimizi.
Wanakatalia kwa kwamba tuwafanyie hivi na hivi na hivi vinaishia. Lakini ukishafika kwake na wewe sasa hapo una mkataba na mimi, kwa hiyo sharti ni hizi na hizi na hizi, hawezi kutoka.
Ila una mkataba, ndio shida hiyo sasa.
Sasa CEO wewe hapo nalizungumza, wewe lazima kiupande wake.
Kiupande wangu sasa nikaongeza kusema kama hiyo lebo inaweza kuwa ikasema ni mtu alifungula lebo yake, huyo mtu sio msanii. Sio msanii alifungula lebo yake. Hatuwezi tukakataa. Ni kuikaa tufasi mwa tunaongea, tunajua percent yetu ni hichi, atatupatia hiki, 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 hiki po. Tukiona mambo yako fresh, tunaweza tukakubaliana. Ikiwa kama ni lebo, ndani ya lebo kuna wengine wasanii ama mwenyewe lebo mwenyewe ni msanii, hatuwezi tukakubali. Sababu ndani ya lebo mwenye hiyo lebo, kuna mwenye hiyo lebo mwenyewe kwanza, naye ni msanii. Inabidi kwanza yeye peke mwenyewe ako anajipush. Itabidi yeye peke ajitoe mwenyewe. Sasa yeye mwenyewe angala anajitoa, atatoa mwingine na yeye mwenyewe angala anajitoa. So nakuta pale ndio kuko tatizo. Msanii kama iko ndani ya lebo na wasanii wengine, unakuta inakuwa tatizo, apushi huyu, apushi huyu, apushi huyu, apushi huyu. Unakuta yeye mwenyewe ni msanii angala anajipush, inakuwa tatizo ni hiyo. So kama ni lebo ya mtu mmoja anasema mimi nataka nichukue Power Team, tufanye kazi, hatuwezi tukakataa. Hiyo ni tatizo. Juu unaweza ukaenda kule vile ndio kufulia.
Yaani unakutana wanatia kipaumbele msanii mmoja, nyinyi mnakaa huko au wanatia nyinyi mbele, mwingine anakaa huko, inakuwa beef.
Yeah. Vile vitu viko ndio vile vitu viko sana, viko sana kabisa. Unakuwa uko na kiu, una hamu ya kutoa kitu, una mawe mengi, lakini wanakubana, wanakuambia subiria, we bado bado.
Yes, lakini
Huyu kwanza, huyu kwanza, unakuta siku zinaenda, miezi zinaenda, japokuwa ndani ya mziki haupashi ukafanya siku za kutosha huko kimya. Ukifanya siku za kutosha huko tu kimya hivi, ujue kama kuna mwingine hawalali. Wengine hawalali usiku mchana wako wanatengeneza manyimbo. So wewe ukifanya siku za kutosha unalala, wengine wanakupia kiteso wanakuacha. So ni hiyo, inabidi kutumika sana usiku na mchana, ni kutumika tu.
Yes, Chui, nikirudi kwako kidogo. Hapa Bujumbura tunazo timu nyingi ambazo wameundana kwa kufanya mziki, nikisema Best Life, nikisema Swag Team na zingine timu kibao. Nyinyi kama The Power Team, mna mahusiano gani na hizi timu? Mnaelewana au?
Tunaelewana kwa sababu hakuna hata beef moja. Tunaelewana na tunawasupport kwanza. Akituma wimbo lazima tu click na tuangalie, tunatizama na kusikia nyimbo, kwa sababu kitu cha maana ni ile muungano wa wasanii. Tukiungana tutaweza tu. Ukipenda kazi ya mwenzako atafurahi akikusikia ulipenda kazi yake, unasema ndugu yangu ulitumika kazi nzuri, lazima afurahi naye.
Yes, nikirudia hapa kwa hili swala, wewe kama Chui, kiumbali na The Power Team, ni timu ipi ambayo unasema hii ni favorite timu yangu kabisa, yani niko sababu uko msanii lakini na moyo unao na unapenda kitu, unasema mimi hii timu kabisa ikipiga kazi waga nashabikia kabisa, natoa saruti.
Mimi kiupande wangu nilikuwa nakubali timu zote za hapa, hizo timu mbili za hapa nilikuwa nazikubali sana, na mpaka sasa nakubali tu timu zote ambazo zinafanya vizuri na hizo timu
Lakini kuna ile ambayo waga unasema hii ni best kuliko hii.
siwagi na sijawaza hivyo mimi. Sijawaza best, best. Mimi nasikiza kwanza muziki ya kila mtu. Sikuwa kinabagua muziki mimi. Uwe underground wa 000 nasikiaga. Kuna hata watu wanakeka nifata na manyimbo zao wanaanza kuomba ni nani niwasikilize kusudi nisikie kama ndaweza kuwa maoni yangu, na bado haijaenda studio anajua kuja kunifata.
Maoni yako.
Na wastaa hapa wamoja wanakuja wananiletea wimbo wao, nasikiliza, napiga kwenye gita, naambia ifanya hivi, anasikiliza shauri, kisha wanakia kusikia hit song.
Yes, kwa CEO J, wewe hilo swala unalizungumziaje? Una yule mtu ambaye unasema kwamba mimi vraiment nashabikia huyu mtu kiumbali na mimi, kiumbali na myself, kiumbali na timu yangu?
Hapo ni itakuwa ni unafiki nikisema hivyo.
Sio unafiki, sababu kila mtu ana moyo na kitu ambacho anakipenda, tena sio tatizo, sio kosa.
Kitu cha kwanza, Best Life na Swag Team ni wabraza wetu. So kabla sisi hatujaanza imba, Swag Team, Best Life walitutangulia. So sisi tulikuwa sana ndani ya wanamemba wa Best Life. Tulikuwa wanamemba wa Best Life, wa jamaa zao wakitoa nyimbo tuna share sana, wakienda fanya concert tuko nao tunawasupport. So ile heshima ipo tu. So sio kama tunaanza imba na sisi tunaweza tukasema eti hawa jamaa hawajui ama wanajua. Best Life ni wasanii wakubwa, wanajua kuimba na wameshafika mbali. Swag Team nao hivyo hivyo ni wabraza wetu, nao tunawapenda, nao wanajua kuimba na wameshafika mbali. So ukiongelea Bujumbura, hizo kundi mbili katika makundi unapaswa tukaongelea hizo kundi mbili. Ndio maana ni wasanii wazuri wanaya kuimba, so waendelee tu kusapotiana nao. Hakuna mambo ya bifu hapa, ni kuona tu mwenye atakuwa na spidi nyingi kushinda mwenzake. Mambo ya bifu hamna, ni spidi tu ndio inahitajika ndani ya muziki. Yeah.
Yes, wapenzi watazamaji wa Ndaha TV, kama mnavyosikia leo ni burudani juu ya burudani. Jamani, sitaki niwachoshe kwa masikio maana swala zangu ni nyingi. Ila nataka kwanza tuchanganye kidogo na Kabelinda. Ile nyimbo unajua niwapige story. Ilikuwa jana jana. Nakaa niko nasikiliza ule wimbo Belinda, nipo zangu YouTube. Sasa girlfriend wangu alipopita akasema, huu wimbo mbona ni mkali, ni wa nani? Nikamwambia wewe tulia, huu ni wa jamaa hapa Burundi. Ah, hawa si Warundi. Sababu naye anafuatilia sana muziki wa hapa nyumbani, lakini akasema sio Warundi hao. Akatizama ile lyrics akasema hawa wasanii hapana, hawa wasanii wakubwa. Nikamwambia na kesho nina kazi nao, nitafanya nao, natakiwa nifikishe muziki wao mbali kiuwezo wa pale ambapo napaswa kufikisha. Kwa hiyo leo nataka mpenzi wangu iwe special kwako wewe ambao ulipenda, watupatie akapela ka hii nyimbo.
Bébé, je t'ai donné mon cœur. Aujourd'hui tu crées la peur dans tout mon être entier, car j'étais fier de t'avoir. Mon cœur te dit je t'aime, mon bonheur c'est avec toi.
I don't know why, tell me why you've gone my dodo.
Narudi mwanzo, teseka kwangu tena ni kibazo, kwa marafiki zangu ni kikwazo, ni kikwazo, ni kikwazo. Maisha yangu yanarudi mwanzo, teseka kwangu tena ni kibazo, kwa marafiki zangu ni kikwazo. Belinda mama,
Belinda, Belinda, Belinda mama.
no,
Belinda, Belinda, Belinda chérie.
wamie
Yo mwasi kitoko pona nini obwakisi ngai?
wakisinga.
Yo mwasi kitoko pona nini obwakisi ngai? Belinda mama.
Guys, this is too much kabisa. Mimi nataka kwanza niulize swali hii Lingala mlimba Omwasi Kitoko na inamaanisha nini kwanza hapa?
Wewe mwanamke mzuri, kwa nini unaondoka ukaniacha?
Ndo Mwasi Kitoko na
Mbona nini obwaki singa?
Guys, wallahi mimi na hapa mnajua muziki. Mnajua muziki. Chui, ulianza kupiga gitaa mwaka gani? Maana nasikia hapa una experience kabisa, alafu una sauti imenyooka.
Long time. Gita mimi ni story ndefu kwanza, kwa sababu kujua kwangu gita ni kupenda kwanza muziki. Nilipenda, nilikuwa ningali 5e primaire, nikaanza omba, munisaidie kunifundisha gita, munisaidie. Watu wanasema sina muda, sina muda. Nimeimba kanisani na ninapenda sana. Unasikia? Na ninapenda sana kuimba kanisani. Nikwambie gita, niliomba watu wanifunze gita. Wakaniambia hawana muda. Nikamwambia muniandikie basi, munichoree hata basi. Wakachora manote do re mi, wakanipa gita, jifunze mwenyewe. Nikajifunza note mbili, nikafanya semene moja, note mbili. Hizo note nilifanya semene hizi kwa kujua tu hiyo, kwa sababu nimejifunza mwenyewe, sikuwa na mtu kuniambia shika hapa, shika hapa, mwenyewe mpaka leo mwenyewe.
Yaani mpaka leo unajifunza peke yako.
Ila kuna kaka McDonald, ule kaka amenisaidia, ni kaka ambaye amenisaidia sana. Ule huyo McDonald amenisaidia kwa kuniandikia tu, kwa kunichorea gita, anaweka note do re mi mpaka kusia, anasema mengineyo utajijua mwenyewe, na yote ambayo nimepiga hapa nimeyagundua mwenyewe.
Sasa mimi nakuwa najiuliza swali hivi, sababu mmeniambia kama mpaka leo bado unaimba kanisani. Unapenda kuimba kanisani. Sijui sasa unachukuliaje mambo ya secular na gospel, sijui kwenda kuyachanga, unaona kama inaleta changamoto fulani?
Hakuna hata shida moja, hakuna hata tatizo moja, kwa sababu mimi ni Mkatoliki. Wakatoliki sisi hatuna shida, ila wa Protestant au njo wana tatizo nguvu sana, wanasema oh, upashi kuimba nani ya hivi, ndio shida hapo. Ila sisi hakuna hata shida moja.
Yes, CEO, nikirudia kwako kidogo. Wewe vipi kanisani nao umeshaenda au ilikuwaje?
Na mimi nishaenda kanisani. Ya, na mimi nishawahi kanisani, na mimi pia nilikuwa mwimbaji kanisani. Ya.
Yes, sasa nyinyi wote ni Wakatoliki au mnatofautiana madini?
Ya, tunatofautiana. Yeye ni Katoliki, mimi ni Protestant. Hakim Fidempa naye ni Katoliki. Ya.
Yaani wewe ndio umewachangia sasa. Yes, so guys, mimi nimependa sana kazi ambayo tulifanya pamoja. Kwa hiyo nataka kwanza tufikishe sasa ujumbe kwa mashabiki ambao wanatutizama mpaka saa hizi kuhusiana na kazi zetu. Sawa? Kwa hiyo nataka kila mmoja atoe ujumbe kwa shabiki ambao wanatutizama na kwa wasanii wenzetu au ambao wanatutizama na kwa mapresenter, sababu wote wanaunda industry. Sivyo? Kwa hiyo acha nianzie kwako alafu nirudi kwa huyu.
Ya, kitu naweza nikasema kwa washabiki, asante sana kwa kuendelea kufuata kazi zetu. Mwende kwenye channel YouTube yetu, muandike The Power Team Music, msubscribe kwenye Facebook pia na kwenye Instagram yetu. So tuko tunawatayarishia mambo mengi mazuri. Unaona, muendelee kutusupport, Mungu atasaidia. Ya, ni ile tu.
Kuna kitu kingine ambacho ningeongezea tu kuhusu kusapotiana. Tungependa hata kuna wimbo ambao utatoka tena, tungeomba tena hiyo upendo uwe, tusapotiane, tutumie wengine link, Hata sana kwa wasanii wenzetu watusaidie kutusapoti, kwa sababu hapa game ni ngumu ndio, lakini tungependa tusapotiane kwa sababu wimbo mumepokea mzuri ule wimbo. I say come, come, come my baby, give me your lover and I will give you my lover. I say come, come, come my baby, give me your lover and I will give you my lover. Asante sana.
Wow. So mimi napenda niwashukuru sana kwa muda ambao mlinipatia, sababu mbo ilikuwa faraja sana kwangu, nilifurahi, nilienjoy kwa kapela nyingi. Hii bora imenifanyia kazi, asante kuileta. Yes. So guys, wapenzi watazamaji wa Ndaha TV, nahisi kwamba nanyi mmeenjoy pia na umesikia mengi kuhusiana na The Power Team. So endeleeni kwa support, nendeni kwa channel yao ya YouTube, subscribe, like, share na comment kazi zao. Pia bila kusahau Ndaha TV, tupo kwa ajili yenu, tupo kwa sababu ya kukuza vipaji na kuendeleza vile ambavyo vimeshakuwa. Endelea na sisi kutusupport, subscribe, like, share na comment kwa kazi zetu. So guys, naomba neno moja kwa Ndaha TV.
Ndaha TV, Mungu awabariki na endeleeni kusapoti kazi za nyumbani. Hapa ni Burundi iwacu. Sasa kama msapoti wasanii, mambo yatakuwa yako yanapata shida kidogo hivyo. So asante sana kwa support na asante sana kwa kutualika hapa kufanya kazi na nyinyi. Yeah.
Yes, na kwako pia.
Ningesema tu Ndaha TV, together we can. Kama vile mumeyasema mwenyewe, wenyewe mnasema together we can.
Imani.
Hakuna sisi bila nyinyi.
So, guys, mimi nashukuru sana, mlikuwa na Elma Love kama kawaida, na nyuma ya kamera yupo Dosi, na aomba muendelee kutusapoti na kunisapoti pia, ndugu jamaa, rafiki na wapenzi ambao mnaendelea kututizama. Ilikuwa The Power Team ambao walituburudisha, naomba tena muendelee kutusapoti. So swali la mwisho kwanza, hivi hamna fikra ya kufanya collab na hao wasanii wetu wakubwa?
Ndio. Tutafanya kabisa kazi. Usiogope.
Tutegemea msanii gani kwanza?
Hayo ni siri, surprise.
Wewe naona nificha na mimi naambie chui jamaangu.
Ni surprise.
Kamoja tu basi, lakini
Tunapenda iwe surprise tu, watu waseme wow, hiyo ndio tunataka.
ndio mtu anasema mimi nasubiri nyumba ya The Power Team na fulani, yani unaona.
Ataona cover.
Oh jamani.
Ataona cover.
Yes, mimi nashukuru sana, ilikuwa vizuri. So guys, respect sana na waaga. Mwah.